Kuna msemo unasema kwamba kipato huleta majivuno. Sasa hiko ndo kitu ambacho kimemkuta Nandy mara baada ya msanii huyo kukaa namba moja kule YouTube na Diamond Platnumz kupata kazi ngumu kumtoa Nandy pale namba moja. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na huu mtifuano ambao umetokea kati ya Nandy na Diamond Platnumz. Maana Nandy ameenda mbali zaidi na kumpiga dongo zito Diamond Platnumz, tena amemvimbia kabisa. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Nandy kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare picha ambayo amescreenshot kutoka kule YouTube ikionyesha ngoma yake ya Da akiwa na Alikiba ikiwa namba moja pale YouTube. Sasa hii ni video, alafu namba mbili ni ya Diamond Platnumz inayoitwa MAPOZ ikiwa na Mr Blue pamoja na Jay Melody ikiwa namba mbili. Alafu akaandika ujumbe uliosomeka kwamba still number 1 and 3.1 million in a week. Wow, asanteni sana. Kama wewe unajijua ni team Nandy, basi weka emoji za moto moto hapo chini ya comment. Ujumbe huu ulikuwa ni kama dongo kwenda kwa Diamond Platnumz na kumuonesha kwamba yeye ni mwamba pia anaweza kukaa namba moja na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumtoa, kwa sababu wakati Diamond Platnumz anaachia video ya ngoma yake ya MAPOZ, watu wengi walitabiri kwamba Nandy hawezi kuchukua muda mrefu, atatolewa pale namba moja. Lakini maajabu ni kwamba siku ya tatu sasa inapita, Nandy bado yupo namba moja na anazidi kung'aa kila kukicha, kwa sababu video yake mpaka muda huu hapa ina views zaidi ya milioni 3.1 na ina siku 7 tangu iachiwe, huku ngoma ya Diamond Platnumz ina views milioni 1,900,000 na ina siku 3 tangu iachiwe. Utaona kabisa kwamba Nandy ame maintain namba moja kwa muda mrefu sana tangu video hiyo ilipoachiwa. Lakini kitu kingine ambacho kinampa Nandy credit ni kwamba wakati anaachia video yake hiyo ya Da akiwa na Alikiba, aliiporomosha audio ya ngoma ya Diamond Platnumz ya MAPOZ, lakini muda huo hapa Diamond Platnumz akaamua kuachia na video, lakini bado imeshindwa kumtoa Nandy namba moja. Ndio maana Nandy muda huo hapa anatamba kinomanoma. Lakini pia chao Diamond Platnumz Baba Levo alijitamba mwanzoni kabisa na kumwambia Nandy kwamba hawezi kuchukua hata siku mbili za kukaa namba moja pale YouTube, atakuwa tayari ameshang'olewa. Lakini siku zinazidi kuyoyoma na Nandy anazidi kukaa namba moja na video yake inazidi kupata views wengi kinomanoma. Sawa, andika maoni yako chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Nandy ameamua kumvimbia Diamond Platnumz na kumuonesha ubabe, yani kifupi anamtambia kwamba yeye pia ana nguvu kubwa kule YouTube na anaweza kufanya wonders. Sio kila siku Diamond Platnumz tu, hapana, hata yeye pia ana wafuasi wake wanamkubali kinomanoma na wanamsapoti, na pale namba moja huenda akakaa kwa muda mrefu zaidi tofauti na watu wengi walivyodhania. Japokuwa wengine wanasema kwamba kilichofanya Nandy akae namba moja ni kumshirikisha Alikiba kwenye hiyo ngoma, ndio maana kazi imekuwa ni ngumu kwa Diamond Platnumz kuweza kuishusha ngoma hiyo pale namba moja. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.